Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu katika iman, ikhwa as-salafiyin, usikum bitaqwa Allah ta'ala, na wahusieni kumcha Allah tabaraka wa taala kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hivi karibuni zimetufikia sisi sauti za bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Abu Mus'ab Adam At-Tanzani, kama mwenyewe anavyojiita au inavyoandikwa katika mabango ya sauti zake. Zimetufikia sauti ambazo ndani yake kuna uhalifu mkubwa juu ya ilmu ya jarhu na taadil, na tukaona si vyema sisi kunyamazia uhalifu huo, isipokuwa tukaona kuna uwajibu wa kujibu na kutengeneza pale ambapo amepaharibu bwana huyu Abu Mus'ab, na ili kuufahamisha umma wa Kiislamu umuman na masalafi hususan juu ya kile ambacho amekiharibu bwana huyu Abu Mus'ab. Abu Mus'ab katika sauti zake nyingi amekuwa akizungumza maneno makali sana kuhusiana na suala la jarhu na taadil, na akionesha kupinga jambo hili na akilihesabu kwamba ni katika fujo na ni faudha ambazo zipo katika saha ya salafia, lakini vile vile akiwatuhumu wale ambao wamesimamia jambo hilo kuwa ni wenye kuharibu katika da'wa hii, da'watu salafia, na anaona kwamba mlango huu ni bora ufungwe ili kuondosha hizi faudha ambazo yeye ameziita ni faudha na fujo kama alivyosema yeye mwenyewe zilizopo katika saha ya da'wa salafia. Na haya yote yanaonyesha juu ya jahal alionayo bwana huyu Abu Mus'ab, hadana Allahu wa iyyah. Kwa hiyo sisi tutaweka hizi majalis kwa ajili ya kutengeneza pale ambapo yeye ameharibu, na majalisi hizi tumezipa jina Jinai ya Abu Mus'ab Jahili dhidi ya elimu ya jarhu na taadili. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja katika kujibu yale ambayo au kusomesha na kutengeneza yale ambayo ameharibu Abu Mus'ab hadahu Allah. Sasa kabla hatujaangalia maneno yake aliyokuwa akiyazungumza katika sauti zake, tuangalie kwanza umuhimu wa ilmu ya jarhu na taadil ambayo yeye Abu Mus'ab ameona kuwepo kwake ilmu hii ya jarhu na taadil ni kuvuruga na ni kuharibu saha ya salafia. Sasa tuangalie kwanza umuhimu wa ilmu hii ya jarhu na taadil na malengo ya ahlul ilmi kuweka ilmu hii ya jarhu na taadil. Anasema al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Raf'u ar-Riba amma yajuzu wa ma la yajuzu min al-ghiba, ukurasa nambari 38, anasema walaula hadha, yani al-jarh wat-ta'dil, latalaa'aba a'da'u Allah wa rasulihi bis-sunnati al-mutahhara ولكثر الكاذبون واختلط المعروف بالمنكر ولم يتبين ما هو صحيح وما هو باطل وما هو ثابت مما هو في موضوع وما هو قوي مما هو ضعيف. Anasema walaula hadha, na lau kama si hii ilmu ya jarhu na taadil, latalaaba a'da'u Allah wa rasulih bisunnati almutahhara, wangezichezea maadui wa Allah na mtume wake, Wangezichezea sunna zilizokuwa safi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala kathura alkadhibuna, na wangekithiri wenye kuongopa, wenye kusema uongo juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wangekuwa wengi wale ambao ni wenye kumsemea uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakhtalata alma'rufu bilmunkar, na ungechanganyika maarufu na munkar, singekuwa inajulikana maarufu wema ni upi na uovu ni upi. Walam yatabayyan ma huwa sahihun wa ma huwa batil, na wala isingebainika lau kama si hii ilmu ya jarhu na ta'dil, isingebainika usahihi ni upi na batili ni ipi. Wama huwa thabitun mimma huwa mawdu'un, na wala isingebainika kile kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na vile vilivyotungwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama huwa qawiyun mimma huwa dha'if, na wala visingejulikana zile riwaya au zile zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye nguvu ambazo hutolewa dalili kwazo kutokana na dhaifu ambazo hazitolewi dalili wala hazitolewi hujja. Kwa hiyo maneno haya ya al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, ukiangalia utaona kwamba ilmu hii ya jarhu na ta'dil imekuwa ni sehemu kubwa na imekuwa na mchango mkubwa katika kuinusuru dini hii na katika kuzinusuru sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu imebainika, wamebainika waongo kwa sababu ya ilmu hii ya jarhu na ta'dil, na imebainika wema ni upi na uovu ni upi. Vile vile zimebainika hadithi sahihi ni zipi na hadithi batil ni zipi. Imebainika hadithi zilizothibiti ni zipi na hadithi zilizotungwa ni zipi. Kwa hiyo hayo yote yamebainika kupitia ilmu hii adhim, ilmu ya jarhu na ta'dil. Sasa inaingia vipi akilini ikiwa ilmu hii iko hivi, kazi yake ni hii, kuinusuru dini na kuzinusuru sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi inaingia akilini kudai kwamba mlango huu wa jarhu na taadili ufungwe kwa sababu faudha zimekuwa kubwa, na kudai kwamba mlango huu wa jarhu na taadil umeleta faudha katika saha ya salafia? Inawezekana vipi jambo hilo? Bali sisi tunasema kwamba ilmu ya jarhu na taadil ndio imekuja kuweka mambo sawa, na imekuja kubainisha wakweli kutokana na waongo, na imekuja kubainisha masalafi kutokana na mahizbi, imekuja kubainisha wale ambao ni masalafi wanasimamia salafia na wanawadifai na wanatetea usalafi na kuwadifai maulama wa kisalafi, lakini pia imekuja kuwabainisha wale waongo wanaojificha katika pazia la usalafi kwa madai ya usalafi. Kwa hiyo jarhu na taadil imekuja kubainisha yote hayo, walillahi alhamdu wal minna. Sasa baada ya kuona umuhimu wa ilmu hii ya jarhu na taadil, tuone sasa taarif ya aljarhu. Aljarhu ni nini? Ametaja al-Sheikh Abdul Aziz bin Muhammad ibn Ibrahim Abdul Latif katika kitabu chake Dhawabitu Aljarh wa Ta'dil, ametaja taarifu, anasema waljarhu wasfu rawi fi adalatihi au dhabtihi bima yaqtadhi talyin riwayatihi au tad'ifaha au raddaha, kwamba jarhu ni wasfu rawi, ni wasfu wa rawi, ni sifa ya rawi fi adalatihi, katika uadilifu wake. Sifa hiyo imma inarudi katika uadilifu wa rawi au dhabtihi, au katika dhabti yake, katika hifadhi yake, bima yaqtadhi talyina riwayatihi. Sifa hiyo inamhukumu rawi ikiwa ni katika upande wa uadilifu au ni katika upande wa hifadhi yake, hiyo sifa inamhukumu huyo rawi talyina riwayatihi, kuilainisha riwaya yake, au tadhifaha, au kuidhoofisha, au raddaha, au kuikataa moja kwa moja, kuirudisha. Hiyo ndiyo jarhu. Kwa maana rawi akijeruhiwa, imma jarhu itakuwa inarudi katika uadilifu wake, uadilifu wa rawi, au jarhu Inarudi katika dhabti yake na hifdhi yake. Kwa hiyo itakaporudi popote katika sehemu hizo mbili, maana yake huo wasfu utahukumu kulainisha riwaya yake au kudhaafisha riwaya yake au kuikataa kabisa. Kwa hiyo mpaka hapa inabainika kwamba au tunaona kwamba jarhu inarudi katika vitu vikuu viwili. Inarudi katika uadilifu na dini ya mtu, na inarudi katika dhabti na hifdhi ya mtu. Na hailazimu vote viwili, kwa maana hailazimu mtu akijeruhiwa katika uadilifu iwe ndiyo amejeruhiwa katika dhabti, au akijeruhiwa katika dhabti awe ndiyo amejeruhiwa katika uadilifu wake. Haidhihiri hivyo, yani sio dhahiri yake hivyo, bali mtu anaweza akajeruhiwa katika uadilifu wake lakini akawa katika hifdhi ni dhabit, au anaweza akajeruhiwa katika dhabti na hifdhi lakini akawa ni mwadilifu. Na mifano ni mingi. Mfano alimamu Abu Hanifa. Alimamu Abu Hanifa amejeruhiwa katika upande wa riwaya, katika upande wa dhabt, wa kudhibiti na kuhifadhi, amejeruhiwa na ametajwa kuwa ni dhaifu katika mlango huo, lakini hilo halijaangusha uadilifu wake al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi. Na wako waliosifiwa kwa kuwa na dhabt lakini wakawa wamejeruhiwa, yani wapo waliojeruhiwa kwa uadilifu wao lakini ikawa imebaki kusifiwa kwao kuwa wana dhabti na hifdhi. Kwa mfano Abdurrahman ibn Khirash. Abdurrahman ibn Khirash yeye amesifiwa kwamba ni dhabitun thabtun, lakini amejeruhiwa katika uadilifu wake kwa sababu yeye ni Shia, alikuwa ni Shia anayewasema vibaya ash-Shaykhain Abu Bakar na Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo amejeruhiwa katika uadilifu wake, lakini imebakia taadili pale pale katika riwaya, katika dhabtu yake. Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi al-Imam amejeruhiwa katika dhabtu na hifdhi katika riwaya, lakini uadilifu wake umebaki pale pale. Sawa? Kwa hii inaonyesha kwamba hailazimu mtu akijeruhiwa katika uadilifu iwe pia ndiyo amejeruhiwa katika dhabtu, au akijeruhiwa katika dhabtu iwe amejeruhiwa katika uadilifu. Hii haiko hivyo. Lakini lilasaf Abu Mus'ab hadahu Allah, yeye ameshindwa kutofautisha baina ya jarhu arrawi fi al-adala wa jarhu arrawi fi ad-dhabt. Ameshindwa kutofautisha baina ya jarhu katika uadilifu, pia ameshindwa kutofautisha baina ya jarhu katika uadilifu na jarhu katika dhabtu na kudhibiti riwaya. Sasa ndio maana natija ya maneno yake hayo au natija ya kutofautisha kwake huko, amesema mwenyewe katika sauti yake, anasema muache al-Imam Fauzani aseme kwamba mlango wa jarhu na taadili ulikuwa katika zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi, muache aseme hivyo.
Mwache Alimamu Fauzani aseme kwamba mlango wa jarh wa taadili ulikuwa fi zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi. Mwache aseme hivyo.
Hayo ni maneno ya Abu Mus'ab, sawa. Lakini al-Imam al-Fauzani rahmatullahi ta'ala alayhi, naam, anayo hiyo fatwa akisema maneno hayo, lakini hakusudii jarhu katika uadilifu. Yani kwa maana ameyataja hayo maneno al-Imam al-Fauzani rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini alichokikusudia katika maneno hayo ni jarhu katika kudhibiti na sio jarhu katika uadilifu. Kwa sababu ukizisoma asbabu ta'ni fi rawi, jambo la kwanza, ukisoma sababu za kufanyiwa ta'ni rawi, utaona zinarudi imma katika uadilifu au katika dhabti kama tulivyotangulia kueleza. Ukiangalia yale ambayo yanarudi katika uadilifu wa rawi, haya mambo ni yenye kuendelea, yalikuwepo katika zama za mapokezi ya riwaya na ni yenye kuendelea mpaka kiyama kitasimama. Katika hayo ni bid'a. Bid'a zinaendelea, watu wanaendelea kuzusha na wazushi wanaendelea kuwepo. Sasa itakuwaje? Yani inawezekana vipi al-Imamu al-Fauzani kusema maneno hayo iwe anakusudia jarhu katika uadilifu pamoja na dhabt? Ndio maana mwanzo tumesema Abu Mus'ab Ameshindwa kutofautisha baina ya kumjeruhi rawi au baina ya kujeruhi katika dhabtu na baina ya kujeruhi katika uadilifu. Ndio maana akayatumia maneno hayo ya al-Imamu al-Fawzani hafidhahu Allahu ta'ala kwamba mlango wa jarhu na taadili ufungwe. Sawa? Kwa hiyo kwanza katika maneno yake haya tunamwambia al-Imamu al-Fawzani katika maneno yake hayo hajakusudia jarhu katika uadilifu, amekusudia jarhu katika nini? Amekusudia jarhu katika kudhibiti. Hilo la kwanza. La pili, pia yeye al-Imamu al-Fawzani rahmatullahi ta'ala alayhi anaona kujeruhi katika uadilifu ni jambo la dini, yani anaona al-Imamu al-Fawzani kuwajeruhi watu katika uadilifu ni jambo lipo na ni lenye kuendelea. Ikiwa mtu atazusha bid'a, basi al-Imamu al-Fawzani anaona huyu mtu anatakiwa ajeruhiwe. Ikiwa mtu ataongopa katika maneno yake, huyu anatakiwa ajeruhiwe. Ikiwa ataongopa, atamuongopea Mtume, yani atamsemea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu atatakiwa ajeruhiwe. Kwa hiyo anaona kwamba al-Imamu al-Fawzani kujeruhi katika uadilifu, ikiwa mtu amejeruhiwa katika uadilifu wake, hilo kwa al-Imamu al-Fawzani kwake yeye linafaa. Na ndiyo maana al-Imamu al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala yeye mwenyewe anazo rududi kwa watu wa bid'a, anazo rudud mbalimbali kwa watu wa bid'a kama tutakavyoona. Sasa tuangalie hapa fatwa ya al-Imamu al-Fawzani rahimahullahu ta'ala katika swali aliloulizwa katika darsa yake akisomesha tafsir ya Suratul Hujurat. Aliulizwa al-Imamu al-Fawzani rahimahullah, qultum anna al-jarha la yujadu fi hadha az-zaman fafahima minhu ba'd an-nas annakum la tarawna ar-radd ala ahli al-bid'i wal-mukhalifin. Muulizaji anamuuliza Sheikh, anamwambia mmesema anna al-jarha, kwamba kujeruhi, la yujadu fi hadha az-zaman, hakupatikani katika zama hizi. Sawa, kama hiyo fatwa aliyotumia Abu Mus'ab. Fafahima minhu ba'd an-nas, baadhi ya watu wakafahamu kwa maneno yenu hayo, annakum la tarawna ar-radd ala ahli al-bid'i wal mukhalifin, kwamba nyinyi hamuoni kwamba inafaa kuwa raddi watu wa bid'a na wale na mukhalifun waliokhalif sheria, hamuoni nyinyi kama inafaa kuwa raddi watu hao. Yani wako watu wamefahamu katika fatwa yenu hiyo kwamba mnaona nyinyi si sawa kuwa raddi, kuwafanyia raddi watu wa bid'a na mukhalifun, kama ambavyo wamefahamu kina Abu Mus'ab na wenzake. Aljawab, jawabu Sheikh Al-Fawzani akasema aljarhu wat-ta'dil, kujeruhi na kuwadilisha, ma huwa bilghibati wan-namimati almutafashiyati al'an, sio huku kusengenya na kufitinisha kulikoenea hivi sasa, hususan fi baadhi talabati alilmi, hasa hasa baina ya baadhi ya wanafunzi. Faljarhu wat-ta'dilu ya akhi min ilmi al-isnad fi al-hadith, jarhu na ta'dil ni katika elimu ya isnadi katika hadithi. Wa hadha min ikhtisasi al-a'immati, na hii ilmu ya jarhu na ta'dil katika elimu ya hadithi, katika elimu ya isnadi katika hadithi ni katika khususia za maimamu na muhaddithun. Wala na'lamu al'ana min ahli al-jarh wat-ta'dil, na hivi sasa hatuwajui sisi watu ambao wao wanahusika na kujeruhi na kuadilisha. Fayani ma'rifata al-asanid wa tashihaha wa tad'ifaha. Sawa, nakusudia au anakusudia kuwajua, yani kujua asanid na kuzisahihisha na kuzidhoofisha. Hatujui yoyote hivi sasa sisi ambaye yupo katika mlango huu wa jarhu na ta'dil kwa kujua asanidi za hadith na kuzisahihisha na kuzidhoofisha. Ma na'lamu ahada al'an, hatumjui yoyote hivi sasa ambaye amesimamia mlango huo. Hadha almaqsud. Naam, Imam al-Fawzani akasema haya ndiyo makusudio, hichi ndicho tunachokikusudia tuliposema kwamba kujeruhi hivi sasa, tulivyosema kwamba Mlango wa jarhu na taadili ni haswa katika zamanu riwaya, katika zama za mapokezi ya riwaya, ya mapokezi ya hadithi. Tulichokuwa tunakikusudia ni jarhu na taadili katika elimu ya hadithi, katika elimu ya isnadi za hadithi, katika kusahihisha na kudhaifisha na mfano wake. Kwa hiyo haya ndio anayokusudia al-Imam al-Fawzani rahmatullahi ta'ala alayhi katika fatwa yake hiyo. Lakini vile vile al-Imam al-Fawzani mwenyewe pia amefanya raddi kwa watu wa bid'a. Ameandika kitabu kumraddi Yusuf al-Qaradawi, akiraddi kitabu cha Yusuf al-Qaradawi alichokiita Al-Halal wal-Haram, mfano jina hilo au mfano jina linalofanana na hilo. Lakini pia katika kitabu chake maarufu al-Imam al-Fawzan Al-Ajwibatu al-Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida, ukurasa wa 139 mpaka ukurasa wa 145, al-Imam al-Fawzani amewajeruhi katika kitabu hicho Muhammad Surur, Hasan al-Banna, Sayyid Qutb, Al-Maududi na wengine, akina Hasan al-Turabi na wengine ambao wametajwa. Hawa wamewafanyia radd al-Imam al-Fawzani katika kitabu chake Al-Ajwibatu al-Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida. Sasa tunakuuliza Abu Mus'ab, inawezekana vipi al-Imam al-Fawzani aseme kwamba jarhu na taadil ni katika zama za riwaya, sasa hivi mlango huo haufanyi kazi, kisha wakati huo huo al-Imam al-Fawzani ana rudud ala ahli al-bid'ah, ana rudud ala al-mukhalifin? Je, tuseme Sheikh Fauzani ana tanaqud katika maneno yake? Je, unasema hivyo wewe Abu Mus'ab? Hicho ndio unachokiamini? Lakini haya yote ni kwa sababu Abu Mus'ab wewe hufuatilii hii manhaj, hufuatilii fatawa za ahlul ilmi. Lau ungekuwa unafuatilia wewe fatawa za ahlul ilmi, usingeweza kuyasema maneno haya, usingethubutu kusema maneno haya. Lakini kwa sababu hufuatilii maneno ya ahlul ilmi, hufuatilii ilmu ya jarhu na taadil, kisha unatolea hoja maneno ya Imam al-Fawzan ambayo yeye amezungumzia katika jarhu fi dhabt, amezungumzia jarhu katika kudhibiti na katika kuhifadhi. Wewe unayatumia maneno hayo katika jarhu fil adala na jarhu fi dhabt, kwa sababu umeshindwa kutofautisha baina ya jarhu katika uadilifu na jarhu katika kudhibiti. Sasa utuambie Abu Mus'ab, je, al-Imam al-Fawzani ana tanaqud katika maneno yake, au wewe hukuyaelewa maneno ya al-Imam al-Fawzani, au umeyaelewa lakini umeyatumia katika kutilia nguvu matamanio ya nafsi yako? Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza ambayo tulikuwa tunabainisha umuhimu wa jarhu na taadil, na jarhu na taadili ni nini.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.